Hujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo yetu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Madou Mandala, na hii leo basi ningependa tuweze kusoma andiko, tuweze kujipasha. Kuna hadithi fulani ningependa tuweze kujijuza zaidi, na hadithi yenyewe inamhusu Yusufu. Na niruhusu tufungue katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 37 kuanzia mstari wake wa 5. Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 5. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Madou Mandala. Na kabla tuendelee zaidi, nikumbushe kwamba unapofungua maandiko pale na kadhalika, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, alafu click thumbs up, inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako hapa chini, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Naam, katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wake wa 5 kuendelea, Genesis chapter 37 from verse 5, Biblia inasema hivi: usiku mmoja Yusufu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuzunguka na kuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Kisha Yusufu akaota tena. Naam, niruhusu nisiendelee pale kwa ajili ya muda wetu. Ni mstari, tumefika mstari wake kuanzia wa 5 hadi wa 8. Biblia inaongea kuhusu Yusufu ambaye alifika mahali akaota ndoto. Na baada ya kuota ndoto akafika mahali akakuwa ile amefurahi, ako surprised. Mbona niliota hii? You know, have you ever dreamt? Ukaota ndoto mpaka inakaa real. Yaani inakaa kabisa, unafikiria. Unaota ndoto unapanda ndege yenye hujawahi panda. Alafu wakati kwamba mnapanda tu, inataka tu kutoka hivi, nani unaingia umefika kwa mlango ukaamka. Unaota ndoto labda ni wakati wa kiangazi, kuna mko kwa sherehe mnataka kula, wakati unataka tu kukula hivi, yani uko ready kwa ajili ya appetite imepanda. Ukiwa tu karibu kula unaamka. Yani unasikia Ushaiota unafika mahali kuna kitu kina kimnyama kinataka kumeza. Kinataka kumeza. Alafu kikikuja hivi kinataka kukula, unalia, unapiga nduru, una imagine vile umekufa. Alafu unashtuka, unaamka, unapata uko hai. Of course, I'm just giving you an example of dreams ambazo unaota, unaamka uko so excited. Unajiuliza, nini? Unajua, nishaiota ndoto. I love dreams. I love dreams. Na mara nyingi mimi njia ya kwangu Mungu huniongelesha sana hata kupitia kwa ndoto. Wakati napoenda kitandani, najua it's another opportunity Mungu amenipa kuniongelesha. Of course si kila siku, lakini mara nyingi. And whenever I dream, I write it down. Nyingi zimekuja kutimia na nyingi ambazo zilikuwa zimepangwa zikakosa kutimia, maana nilionyeshwa mapema nikaomba nikakosa kutimia. Kwa hivyo I'm just talking about dreams. I love dreaming, especially si ma nightmare. Naongea kuhusu ndoto za maana ambazo Mungu anakupa info fulani. You know, kuna hizi ndoto unaota tu unajikumbusha vitu ambavyo umefanya mchana. Wachana na hizo, akili inajikumbusha. Lakini kuna wakati nimeota ndoto, kuna mtu alikuwa ananipangia njama mahali, nikaota ndoto kuhusu huyo mtu. Nilipoota, of course nikaota ananipangia hivi, nikashindwa. Nikaamka nikaambia mke wangu, tukaomba. That very day somebody came na akanieleza hiyo story yote, kile kilikuwa kimepangwa, whatever that was planned. Alikuja, sikuwa nimepanga na huyo mtu, alikuja tu, atakuja kutembea. Kwanza alipigia simu, that was like 2-3 hours after niote. Alipigia simu mapema, alikuwa anatafuta nyumba pahali pa kuishi, na akaniambia huko kwenu zipo? Nikamwambia kuna nyumba, kuja nikupeleke. Alipokuja nikimuonyesha hapa, ndiye akaniambia hivi, akanipa story yote. Na hiyo story nilikuwa nimeiota, nilianza tu kucheka na nikashukuru Mungu, because whatever that was planned haikutimia. So several times it has happened. Kwa hivyo naongea kuhusu ndoto, wakati ambapo unaota ndoto. Kuna wakati hata si kujihusu, kuna wakati nishaiota kuhusu dada fulani ambaye alikuwa kiongozi wetu kwa kanisa la Ushago kitambo tu. Nikaota, nilipoota na nikamwambia ABC, nilikuwa kumbe alikuwa kwa uhusiano ambao haukuwa right, na nikamwelekeza kwa ndoto. Nakumbuka mpaka nikienda mpaka kwa kina huyo ndugu nyumbani kwake, na saa hizo sijui, saa hizo nilikuwa nimekaa miaka kadhaa bila kurudi nyumbani, sijui hata sijui anapokuwa uhusiano, lakini nikamwambia kuna kijana anakaa hivi na hivi, oh hivi na hivi, hiyo relationship si right. Akaniuliza, Victor, ulijuaje? Nikamwambia in fact kutoka kanisani unachukua njia hii unaenda kwao, kuna nyumba mbili niliona wakati tulienda kwa wote, ndoto nilienda kule. Nikamwambia akashtuka mpaka anafikiria kuna mtu aliniambia hiyo story, na si mtu, ni ndoto. Lakini of course alipata maonyo na later of course akaachana na akaingia kwa uchumba mwingine, right? Na sasa hivi kwa ndoa yake. Na kwa hivyo nasema hivi, najaribu kueleza tu, ni foundation naweka, nafikiri tutaendeleza hapo kesho zaidi. Lakini kile ambacho anamaanisha pale ni kwamba mara nyingi Mungu hutunenea kupitia kwa ndoto. Na ukiota ndoto ambayo ina maana, unaamka uko kuna moto fulani iko ndani mwako, na unahisi tu kuambia mtu. Silikwambia vile niliota kuhusu mambo ya kazi yangu na kadhalika, mtu fulani alikuwa ananipangia njama fulani. Niliamka nikaamsha mke wangu. Nikamwambia, nimeota hivi. Na of course it was not good. Kitu mtu anakupangia mbaya, abadilishe barua yako, afanye nini, afanye nini. Sasa nilipoota hivyo, nikamwambia, so tukakemea. And it didn't happen. So it has happened not once. Juzi nimeota, kuna wakati a month ago nimeota tu kwa kuhusiana na, nikaota mtoto wangu ananiambia, daddy, nipatie dawa. Dawa yangu iko wapi? Na mtoto alikuwa tu sawa. Na nikaamka nikashindwa dawa. Then nikakemea. Afterwards, was it the following day, mtoto akaenda shule. Kumbe it was an attack ya shetani. Whatever alikuwa amepanga, I prayed against before. Kwenda shuleni, mwalimu anatupigia simu. Mtoto ni mgonjwa, ana shiva, ako na fever na nini. Nikamwambia, oh, mweke kwa gari, mlete nyumbani. Akaletwa nyumbani. Kuletwa nyumbani, kwenda, alifika tu nyumbani, na kwa sababu Mungu alikuwa ametuonyesha mapema, akapona tu, hata hatukumpatia dawa. Hiyo siku kitambo tufike nyumbani, alikuwa amechangamka akicheza tena. Unajua mtoto ni mtoto. Kama ni kubaya ni kubaya, kama ni kuzuri ni kuzuri. Kama anasikia vibaya, na akisikia vizuri na minute atabadilika. Lakini mtu mzima hata ukirudi kipona unaanza kufikiria, ai, nikiruka juu ama itarudi tena. Hapana, mtoto akipona amepona. Anyway, Victor, mbona umeenda kule kote? Anyway, nimeenda kwa mambo mengi. Naam, maybe kuna mtu natia moyo, usikate tamaa. Mungu ana kusudi. Wakati mwingi amesema kwamba hata ruhusu lolote lifanyike kabla atuonyeshe. Naam. Kwa hivyo namuona Yusufu hapa. Yusufu naye akaota ndoto. Na kila ambacho alifanya baada ya kuota ndoto, akaenda akaambia ndugu zake. Na Biblia inasema vipi? Ndugu zake wakamchukia. Wakamuuliza, kwani wewe hiyo ndoto? Na kweli unajua kile kinanifurahisha nao ni kwamba utafsiri wa ndoto ambao walipata hao ndugu zake, licha kwamba walimchukia, walipata utafsiri wa kweli. Anambia, kwani unafikiria wewe utakuja kutuongoza sisi? Kwa hivyo utafsiri wa ndoto walipata ukweli kwamba kweli ndoto inamaanisha kwamba huyu atakuja kuwaongoza, lakini wakakasirika. Naam, na nikawa natafakari kitu kimoja. Wakati mwingi tunapoota ndoto, tunapokuwa na mipango yetu na kadhalika, huwa inatusukuma tunajipata, kwa sababu nimesema ndoto, unaona, si kupanga kueleza ndoto ambazo nimeota, of course ni nyingi, na huwa na note chini, zikitimia nashukuru Mungu, na zingine kama ni za kukemea, nikikosa kutimia na naona ishara hii ilikuwa ifanyike hivi, nashukuru Mungu pia, kwa sababu Mungu ananionyesha na kusudi. Kwa hivyo zilinisisimua, sikuwa nimepanga kusema, zilinisisimua kusema kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alinionyesha. Na vivyo hivyo ndio mtu unaota ndoto, unasisimuka, unasikia kuongea kuihusu, unafika mahali unasisimuka, unataka kuambia watu. Swali ni nani hao ambao wewe huambia? Yusufu alijua these are the brothers, ni ndugu zake kwa kuzaliwa, ni ndugu zake ambao anajua hawa ni watu ambao tumezaliwa pamoja, wananipenda. Kile hakujua ni kwamba alikuwa anashiriki ndoto yake na dream killers, wauaji wa ndoto, watu ambao nia yao ni kuua ndoto yake. Watu wangapi ambao sasa hivi wanalia kwa sababu waliambia ndoto zao wauaji wa ndoto? Mungu atusaidie sana, ujue ni nani utashiriki naye. Wangapi ambao sasa hivi walienda wakaambia mtu, niko na hii plan ya biashara, unaona hii plan hivi na hivi. Mtu huyu akachukua hiyo plan ya huyu mwingine akaenda kwa sababu yeye hakuwa labda na pesa capital wakati huo, kwa hivyo akamweleza hivi na hivi, ndiye akaanza kujipanga na anaamini Mungu apate pesa. Akiendelea kwa mimi Mungu apate pesa, yule mtu mwingine akarana dream yake. Watu wakiona wanaona ni dream ya huyu, kumbe si ya huyu, ni ya huyu. Lakini huyu hakuwa na pesa, alishare ndoto yake na huyu, ikaenda hivyo. Hii imeenda. Wangapi ambao unaongea sasa hivi ulikuwa kwenye uchumba, mambo yameenda vizuri, unapenda mchumba wako, unaangalia ukiona vile mkioana, unaona vile mkiwa na watoto, yani unaanza building castles in the air, yani unaanza kuona vitu ambavyo havipo, lakini unaona kwa imani. Alafu ukaambia rafiki, hukujua rafiki ambaye uliambia, na baada ya kumwambia akaenda akakuchomea, akasema vile kwenu ni wachawi, akasema vile kwenu hakuna mtu anadumisha ndoa, akasema vile kwenu akasema mpaka ukaachwa. Na hata wengine wanasema hivyo mpaka wanapindua serikali, wanataka kuchukua yule ambaye alikuwa mume wako ama yule ambaye alikuwa mke wako, wanachukua. Na hata wengine wanasema hata kama sina kumchukua, Wacha sote tukose. Yaani kuna watu wanakuwa na roho chafu. Human beings are very evil at times. Very. Kwa hivyo basi rafiki, kama ningependa kusikia asubuhi ya leo kwa ajili ya muda wetu kwamba please don't share your dream with everybody or just anybody. Share with that person ambao Mungu amekusudia. Or if not, don't share. Share the right, of course, share it at the right time, even if it's who, share it at the right time. Kuna watu ambao ukishiriki nao mapema, kuna watu ambao usishiriki nao at all at all. Mungu atusaidie. Yusufu aliona hao walikuwa ndugu za, kama ndugu za Yusufu angemgeuka. Sembuse tu mtu ambaye umekutana naye pale kanisani, unamwamini ati ni ndugu katika Yesu, dada katika wewe. Sembuse yule umekutana naye kwa ofisi, mnafanya naye kazi. Kama ndugu za Yusufu kuzaliwa walitaka kuua ndoto yake, sembuse tu mtu umekutana naye town, mtu tu, kimtu tu. Mungu atusaidie. Hao ndio wataua, si ndoto tu, watataka kuua hata wewe mwenyewe. And of course mtu akiua ndoto yako, then anakumaliza wewe. Maana hiyo ndoto yako ndio afai kupeleke mpaka kwa destiny yako. Lakini ukiua hiyo ndoto hapa katikati, then umeniua. Mungu anisaidie na sitaruhusu niue, sitaruhusu uue mtu, na kataa hali yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu atupe hekima ili tusije tukashiriki stori zetu na watu. Yusufu alishiriki, Mungu alimsaidia tu kwa kuruhusu auzwe katika nchi ya mbali. Tutakuwa najua pata kujua hayo ili wasiue ndoto yake, la sivyo wangeua ndoto yake. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, si Mungu akapate kutetea, Mungu akapate kuingilia kati ili usije ukajipata pabaya, usije ukajipata usharambwa, kimeshaua maana. Hapana, Mungu akusaidie na akutende wema kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na katika yote wacha tuzidi kumtumaini ya Bwana na atatenda wema. Najua kwamba ni Mungu mwaminifu, Mungu mweza wa yote. Hivyo basi wacha ingilie kati katika yote ambayo yanakukumba na usishiriki na yeyote ndoto yako, maana katika ulimwengu huu umejaa dream killers. Kwa hivyo chunga sana, mbweha ni wengi. Haya, niruhusu nifikie pale. Mimi ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Katika yote, narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe hapo chini. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapo chini pia kuna comment section. Weka comment yako yote pale, sema amen, nijuze unatazama ukiwa wapi na kadhalika. Na kama hapa juu kuna link, just highlight the link, highlight it, copy and share. Weka paste kwa timeline yako na kadhalika, na Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote, click thumbs up, inamaanisha like, click notification bell ndio ukuwe notified every other time tukienda live, na zaidi Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, nasema dream killers are many. Be aware, be careful. Chunga, usishiriki na wote ndoto zako, maana wataua ndoto zako kwa jina la Yesu. Amen. God bless you. I love you all. Bye bye. Subscribe.